Kidogo, lakini sijaelewa.
Sawa. Basi mimi naenda.
Ni Kevi, unakuwa kasi mwanaume.
Unasemaje wewe?
Hii ni balaa sana. Shida iliyopo hapo ni kwamba Tina pamoja na Kelvin hawaelewi kabisa kama wanachezewa mchezo. Hapo ni kwa upande wa Amina. Lakini pia ukielekea kule nyumbani bado kuna shida pia, ambapo kule pia mama mkwe ambaye ni mama yake na Tina, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanapanga mipango mengi sana kuweza anahakikisha Tina pamoja na Kelvin wanakwenda kuachana. Kwa hivyo hapo kazi ipo kweli kweli. Kwa upande wako kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, je, una maoni gani au ni kipi ambacho kiweze kufanyika hapo? Kabla sija kufahamisha ni tukio gani ambalo linalokwenda kutokea hasa, kwa sababu hii inakwenda kuongeza kabisa kitu kikubwa sana. Kumbuka bado kuna tukio ambalo limeweza kuandaliwa la mama mkwe na Kevin, yani mamake na Tina pamoja na yule Zuu mfanyakazi. Wameweza kuandaa tukio lingine ambalo pia ni la kitofauti zaidi, lakini kabla hawajaliandaa hilo tukio tayari Tina ameingiwa na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu tayari amekuta katika mazingira ambayo ni ya kitofauti. Kumbuka huyo binti ambaye anaitwa Veronica ameweza kulipwa, lakini kuna masuala ya kujiuliza kwamba kuna vitu ambavyo vya kitofauti zaidi. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba kila kitu, shida ni kwamba kilikuwa kimepangwa, yani hapo eneo la kukutania alikuwa amepanga Amina, kila kitu amekipanga Amina. Hata yule binti aliyepiga simu yani Vero alikuwa amepanga na kusahau hiyo kadi ni makusudi kabisa. Kwa hivyo hapo kuna kazi kubwa kweli kweli, na imani kubwa huenda kuna kitu ambacho aidha kwa namna moja au nyingine unajifunza. Basi naomba niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network ya kisehemu pekee ambao wewe unatazama uchambuzi kwa kina. Lakini kabla yote, kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi baada ya maneno haya nikualike tuweze kutazama uchambuzi huu, tukihuu hasa tukizungumzia matukio mengi kadhaa, lakini pia nikikufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kujili katika hatua hii na kuja mpya kabisa ambayo punde si punde la kutokea litatokea, basi muda si muda itakwenda kuachiwa kupitia katika akaunti ya Donta TV. Basi tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa kuna hali ya sintofahamu kati ya Pipi pamoja na Nelly, ambapo hapo kidogo kwa upande wa Pipi ni kama anaonyesha wivu mkubwa sana kwamba hapendezwi sana kuona kile ambacho kinachoendelea. Hapa Nelly kajichanganya sana. Hapa Nelly kuna kazi ambayo wanaifanya, lakini pia kumbuka penzi lao ni la mkataba, miezi miwili tu linakwenda kuisha. Sasa hapo shida ilipo ni kwamba hapa kuna viashiria kwamba huyu ambaye ni Pipi hataki kabisa kupendezwa na kile kitu, na kwa namna ambavyo Nelly alivyoenda pale nyumbani akaanza kushikwa mdomo na nini, kuna namna ambavyo inaweza ikaleta shida hasa kwa mbeleni pale ambapo pindi itakapofahamika au na kuwekwa wazi, au pale ambapo kwa upande wa Pipi atazidiwa na kujikuta akionyesha hisia zake mbele ya Nelly. Hii itakwenda kuleta shida kubwa sana ambayo itakuja kuibua mambo mengi kweli kweli. Kwa hivyo hapo ukijaribu kutazama ni kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo sio ya kawaida, ambapo hiyo kazi Nelly ndio kajichanganya, manake hapo karudi kule kule. Lakini tunafahamu kabisa kwamba ukweli wote Queen anajua ukweli wote kabisa, kwa sababu aliwahi kuwafuma wakikisi tena njiani hadharani kweupe kabisa. Kwa hivyo yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaojua ukweli kabisa. Kwa hivyo swala zima pale aliamua tu amwambie kwamba usije msaliti rafiki yangu na nini, kwa sababu tu alikuja pale yule ambaye ni Pipi. Kwa hivyo pale ilikuwa ni kama moja ya story ya kwenda ya kukwamisha kwamba isionekane kwamba kuna vitu ambavyo sio haviko sawa, lakini alikuwa anataka aweze kumchana ukweli, amwambie ukweli wote ambao aidha au umekuwa ukiendelea. Sasa kuna mambo mengi kweli kweli ambayo bado yapo na tutazidi kujifunza mengi. Lakini pia kwa upande wa nyumbani ni kwamba katika ile situation ambayo iliyotokea ni kwamba kama nilivyowajuza katika hatua iliyopita, niliwafahamisha kwamba huyu mama anachokwenda kukifanya kwa sasa anakwenda kuvunja kabisa hii ndoa kwa sababu moja au mbili ambazo aidha amechukua kuweza kuaminisha, na kwa asilimia kubwa kwa kitisho alichoweza kufanikisha kuweza kumtisha Zuu. Kwa hivyo hapo ilikuwa ni asilimia kubwa, lakini lengo ilikuwa ni kuweza kumtia wasiwasi tu huyu Tina aweze kuingia na wasiwasi, kitu ambacho ameweza kukifanikisha kwa asilimia 100, japo zimepunguzwa asilimia 20 baada ya Tina kuwaza na kuona kwamba hapana, kuna jambo ambalo haliko sawa. Lakini kupitia hii swala zima ambalo limeweza kutokea hapa, inamaanisha kwamba Kwa kiasi kikubwa sasa zile 100% zimeweza kufika. Sasa Tina ana mashaka makubwa sana kutokana na situation iliyotokea, kwa sababu akianza kuunganisha matukio, tukio lile la kule nyumbani kule, wakati kule tukio la kule dukani ambalo aliwakuta katika situation ile, lakini pia akiunganisha pia na tukio la nyumbani la huyu binti na mamake pia ni nini mambo ya kiuno. Kwa hivyo atajua kabisa huyu Kevi kabadilika haswa, hasa ukizingatia namna gani ambavyo kwa sasa jinsi walivyowakuta katika hiyo situation ambao wamelala. Kwa hivyo hapo pia kama Tina ana akili inabidi aweze kujifikiria na kuwaza kwamba kwa nini Amina amekuwa akifanya haya yote, lakini kumbuka yote ni mipango ya Amina aweze kumwangamiza rafiki yake. Ni kitu gani unachojifunza hasa kwamba kwenye maisha haya tunaoishi sometimes marafiki ambao tunaishi nao wanaweza kukupangia mipango ambayo aidha kwa wao wanahitaji tu uweze kuteseka na kuweza kuumia kwa upande wao, lakini hapo ndipo inabidi uweze kutumia akili sana, hasa katika swala zima la kwenye mapenzi. Hapo inabidi uweze kutumia akili kubwa sana ambayo inabidi uweze kuitumia. Sasa tukiendelea zaidi tunapata kuona ni kwamba bado mpango wa huyo ambaye ni Tina pamoja na yule jamaa Tom ambao wanaupanga kwa lengo la kuweza kuhakikisha kwamba Tina anakwenda kufanya kazi, anaenda kwenye maonesho huko wapi, huko Kenya. Lakini pia issue nyingine ni kwamba huyo ambaye ni Tom, yeye sio ni muoni tu kama wahuni wengine ambao tumeweza kumuona uhalisia wake walikuwa wamelala na huyo ambaye ni Amina. Kwa hivyo hapo moja kwa moja ni kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea kati ya hawa wawili, aidha ni wapenzi au ndo hivyo. Kwa hivyo ukijaribu kutazama hapo hapo na mipango mingine, lakini ni kama wanajifanya kama hawajuani kabisa kwamba huyu ni bosi na huyu nini, issue nzima kuweza kuhakikisha wanafanikisha lengo lao. Sasa Kevin anapigiwa simu, alikuwa anakwenda kukutana na Tina. Sasa wakati anaenda kukutana na Tina ni kwamba Tina alikuwa yupo na Amina. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kucheki pale tayari mpango ulikuwa umeshakwisha kusukwa na Amina kwamba kija hivi wakitaka kuja basi simu ipigwe alafu kisha aweze kwenda. Lakini pia makusudi kabisa ilikuwa ni kwamba ile kadi aweze kuiacha alafu kisha mwisho wa siku hivyo. Lakini pia kwa upande wa Tina pale wakati alipokuwa akitaka kumuita Kevin, Amina alikataa kabisa. Hii ikimaanisha kwamba hivyo. Sasa ni kipi kinachokwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni kwamba Kevin ni mtu anayeongea sana, atawaelezea situation nzima, lakini pia kwa namna moja au nyingine ni kwamba hapa kazi inakwenda kutokea sasa, mambo ya wivu na nini pamoja na uaminifu kutoweka unakwenda kutokea moja kwa moja. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe kwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kukubali tamthilia hii. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mambo yanazidi kunoga. Maya alisema amekuja tu kidogo, lakini mwisho wa siku amejikuta akilala usiku mzima. Pipi anampigia simu kumuuliza kulikoni hadi hivi sasa hajarudi. Mambo yanazidi kuwa balaa balaa. Ukweli ni kwamba hapa Maya ameweza kujichanganya. Kajichanganya sana, kaingia kwenye mtego, mtego ambao utakuja kuleta vita kubwa sana. Kwa sababu kinachokwenda kufuata ni swala zima la wivu, ambapo kama ulivyoona hapo Maya ameenda kidogo lakini amelala. Manake pia kule kwa upande mwingine, hasa kwa upande wa Pipi, na yeye kapiga simu akishangaa sana kwamba kulikoni? Manake hawa wameenda kufanya maajabu yao ambayo wamekuwa wakiyafanya kati ya Nelly na Pipi. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni cha kitofauti kidogo ambacho kinakwenda kuibuka na kuleta vita kubwa sana ambayo ni ya kitofauti sana. Je, umefurahia juu ya swala zima la Nelly pamoja na Maya kurudiana? Ni kweli wameweza kurudiana japo kuna mtego hapo, lakini je, umefurahia? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia wakati unatoa maoni yako hakikisha unatuambia kwenye comment kwamba hasa ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Maya aweze kukifanya kwa sasa, kwa sababu kweli ni kwamba Nelly hana malengo kabisa na Maya. Hii ikimaanisha kwamba ni kutokana na namna lifestyle ambalo yeye analiona kwa upande wake ni sahihi kutokana na namna ambavyo aidha Maya alivyokuwa akimtreat, lakini kwenye issue ya pesa ilimfanya ikabidi arudishe majeshi nyuma. Hii ikimaanisha kwamba kuna changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa maisha yanakwenda kuwa tofauti kabisa, yanakuwa ni maisha ya mviziano kati ya Maya pamoja na rafiki yake Pipi ambao watakuwa wanaviziana kwamba huyu akienda huyu akienda, kitu ambacho mwisho wa siku kitakuja kuibua hisia kali, hasa pindi ambapo watakapokuja kufumaniana wote kwa wote. Sasa je, ni kipi ambacho unaweza ukamshauri Maya? Nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini kitu kikubwa zaidi ni kukufahamisha ni yapi ambayo yanayokwenda kutokea. Tuliweza kuona moja kwa moja namna gani ambavyo kwa sasa maisha ni mapya kabisa, huku mipango ya mamake na Tina ikiwa bado inazidi kupeta, yani ikiwa inazidi kufeli feli sana. Sasa mpango ambao alikuwa ameupanga ulikuwa ni mpango wa ule binti tena kuingia kwenye mtego na kujikuta. Sasa hivyo ni kwamba alitaka, hakumwambia kwamba afike anavua nguo. Ni kitu ambacho sio, ni kigumu sana hasa kwa mtu ambaye huna mazoea naye, half from nowhere ufike tu ufike vile. Lakini Kevin ni mtu mwenye akili sana, bila shaka atakuja aweze kumuuliza kwamba kwa nini ulikuja ile siku, kisha ataambiwa kwamba aliweza kutumwa na huyu mama, kitu ambacho inabidi pia hata kwa upande wa Tina inabidi aweze kukielewa. Issue ni kwamba kama ukweli utafahamika, manake hapo itakuwa ni vizuri zaidi, hasa kuweza kujua ni yapi yaliyojiri. Mpango wa umama ni mgumu sana, umeweza kugonga mwamba kutokana na namna ambavyo mazingira yaliyotokea. Ni kwamba dem kaingia au huyo mfanyakazi kaingia ambaye ni Zuu, huku Kevin alikuwa hayupo. Lakini wakati Kevin hayupo, mtu aliyemkuta mle ndani alikuwa ni Tina. Na Tina alimkuta katika mazingira ambayo kimaanisha kwamba alikuwa ni mgeni, yani hakuna uhusiano wowote ule ambao aidha walikuwa wamefanya kitu fulani, aidha wamefanya kitu fulani. Kwa hivyo hii inakuwa ni mpango ambao kiukweli umefeli sana, na hii inakwenda kuleta shida hasa kwa upande wa huyu mama. Atakuja kuonekana mtu wa ajabu sana, hasa pale watakaporudi tena na Zuu, aidha kuja kupanga mipango mingine ambayo aidha itakuwa ni ya kitofauti au kivingine. Sasa je, watafanikiwa? Lakini kwa sasa wameweza kushtukiwa. Kwa sasa kwa upande wa huyu ambaye ni Tina, na kwa sasa ameshaanza kumuona na huyu mama ni jau kabisa, hasa alipomwambia asiweze kuingia kwenye chumba cha Kelvin, kitu ambacho ilionekana wazi kwamba huyu mama alikipinga. Hii ikiashiria wazi kwamba hapo mambo sio hayako sawa kabisa, kuna shida hasa kwa huyu mama ambaye kidogo akiwa pia ni mama yako, lazima utamwelekeza, utamwambia vitu fulani ambavyo ni vya tofauti. Ni kweli tamaduni zetu haziruhusu kabisa hayo mambo, lakini kwa wenzetu wazungu wanaweza wakalala hata chumba kimoja, mama mkwe, wakakumbatiana, wakafanyeje, sometimes hata wakapigana kisi za kwenye mashavu. Hii ikimaanisha kwamba wao huwa ni tofauti kabisa na sisi, lakini sisi tamaduni zetu za Kiafrika mama mkwe hatakiwi kabisa, yani anatakiwa akae mbali kabisa na mkwe wake, hawatakiwi kujibishana, hawatakiwi yani hawatakiwi wakae mbali kabisa. Sasa issue ni kwamba huyu mama mkwe hampendi, Hiyo ndo changamoto kubwa sana, na mipango yote anaipanga lengo zima ikiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo Eza yeye anachokitaka. Yeye anachokitaka waweze kuachana. Ni kama anaona kwamba huyo Kevin anafaidi sana kupitia mwanawe, ajapokuwa Tina yeye anampenda Kevin, na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Tina kwa sasa ameshaelewa na mambo yapo vizuri, na anajua kabisa kwamba kwa sasa wapo vizuri. Sasa tukija kwa upande wa Tina, Tina mambo yake pia bado mipango yake inaendelea wakiwa na Tom, kwamba ameweza kumwajiri Tom, lengo zima waweze kupoteza kabisa furaha ya Tina, lakini kila inavyozidi kwenda ni sawa, wanazidi kuiongeza furaha. Sasa hii mipango kwa upande wako wewe mtazamaji unaionaje? Mipango hii ambayo wanaipanga hasa kuweza kuhakikisha kwamba wanapoteza kabisa au wanafuta furaha ya Tina, kitu ambacho kwa upande mmoja au mwingine kinawezekana ni kigumu kutokana na namna ambavyo kwa sasa kwamba furaha ya Tina ni kwamba aweze kuona Kevin yupo naye na maisha yanaendelea, lakini wanazidi kuiongeza furaha kwa sababu wameweza kumtafutia kazi, wamempa kazi. Lakini issue ni kwamba lengo lao ni kwamba yule binti ambaye waliokuwa naye aweze kumtongoza Kelvin. Akishamtongoza Kelvin basi mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Yani inamaanisha kwamba kule kwa upande wa Tina aweze kuwa na mambo mengi sana ambayo yanamfanya aweze kuwa busy kufuatilia au kuwa na wivu. Sasa hii issue huenda ikawa ni ngumu sana kutokana na namna ambavyo Kelvin misimamo yake huwa ilivyo. Huwa ni mtu ambaye sio wa kuzungushwa zungushwa sana. Hii inamaanisha kwamba hapo kwa upande wa huyu binti ambaye ameandaliwa aweze kumrubuni au kumtongoza Kelvin, inaweza ikawa ni ngumu sana kutokana na namna jinsi ilivyo. Kwa hivyo japo bado mipango inaendelea. Sasa tukimalizia issue ya mwisho ambayo tumeweza kuiona ni issue ya huyu binti ambaye anafahamika kama Maya. Maya anampenda kweli Nelly. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa manake hapo wamelala. Na mazingira yalionekana kwa namna ambavyo walivyoamka na kufunga funga vile. Hii inamaanisha kwamba nguo pia zimerushwa rushwa nje. Kumbuka alikuja amevaa shati nyeupe na suruali nyeusi. Kwa hivyo hii inamaanisha ukiangalia kwenye kitanda pale suruali ipo pembeni na nini. Hii inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho wameshakwisha kukifanya. Hii ikimaanisha kwamba moja kwa moja wameweza kuliziana na kuweza kurudiana. Sasa japokuwa wapo kwenye mchezo ambao utakao kuja kutokea. Sasa ni kipi kinachokwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni kwamba kwa maisha yao, kwa upande wao ni kwamba watakuja kuivu itakuja kusonga mbele, hasa kwamba huyu atakuwa anaenda huko analala muda mrefu, huyu akiwa na hamu ya kuja, mwisho wa siku itataka vitu fulani viweze kutokea. Ni kwamba wanachangia mwanaume mmoja, lakini pia kwa upande wa Pipi atakataa kabisa baada ya ule muda kupita waweze kuachana, kitu ambacho kitaleta pia kizaazaa na vita kubwa sana. Sasa kwa issue nyingine pia kwa upande wa Kevin maisha yataendelea, japokuwa yule mama atakuja, mama mkwe atakuja andae mpango mwingine ambao pia na wenyewe utakuja ufeli. Niseme sina ziada. Hii Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Mambo yanazidi kunoga. Maya alisema amekuja tu kidogo, lakini mwisho wa siku amejikuta akilala usiku mzima. Pipi anampigia simu kumuuliza kulikoni hadi hivi sasa hajarudi. Mambo yanazidi kuwa balaa balaa. Ukweli ni kwamba hapa Maya ameweza kujichanganya. Kajichanganya sana, kaingia kwenye mtego, mtego ambao utakuja kuleta vita kubwa sana. Kwa sababu kinachokwenda kufuata ni swala zima la wivu, ambapo kama ulivyoona hapo Maya ameenda kidogo lakini amelala. Manake pia kule kwa upande mwingine, hasa kwa upande wa Pipi, na yeye kapiga simu akishangaa sana kwamba kulikoni? Manake hawa wameenda kufanya maajabu yao ambayo wamekuwa wakiyafanya kati ya Nelly na Pipi. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni cha kitofauti kidogo ambacho kinakwenda kuibuka na kuleta vita kubwa sana ambayo ni ya kitofauti sana. Je, umefurahia juu ya swala zima la Nelly pamoja na Maya kurudiana? Ni kweli wameweza kurudiana japo kuna mtego hapo, lakini je, umefurahia? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia wakati unatoa maoni yako hakikisha unatuambia kwenye comment kwamba hasa ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Maya aweze kukifanya kwa sasa, kwa sababu kweli ni kwamba Nelly hana malengo kabisa na Maya. Hii ikimaanisha kwamba ni kutokana na namna lifestyle ambalo yeye analiona kwa upande wake ni sahihi kutokana na namna ambavyo aidha Maya alivyokuwa akimtreat, lakini kwenye issue ya pesa ilimfanya ikabidi arudishe majeshi nyuma. Hii ikimaanisha kwamba kuna changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa maisha yanakwenda kuwa tofauti kabisa, yanakuwa ni